Ninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda, ona kupenda. Je, unamaanisha ndugu yangu dada? Ona kupenda. Ah. Oh wewe. Naomba tusimame ndugu yangu dada. Ah. Oh, kupenda. Mwambie Bwana asubuhi ya leo unampenda ndugu yangu dada. Wazia juu ya moyo wako kuja katika mapenzi na Bwana asubuhi ya leo. Ni upendo wa Bwana umetuleta umbali huu ndugu yangu dada. Ni upendo wa Bwana umetupa neema hii. Ni upendo wa Bwana umetukirimia kila kilicho chema. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Oh, ona kupenda, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda, ona kupenda, akupenda, ona kupenda na kupenda. O wewe mnyunyizi wangu, ona kupenda. Mzee wangu Mzee Frank, Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda, ona kupenda, na kupenda, ona kupenda, kupenda, o wewe mnyunyizi wangu, ona kupenda, ona kupenda,
Kupenda,
ona kupenda,
kupenda,
o wewe mnyunyizi
wangu, ona kupenda,
ona kupenda,
na kupenda,
nakupenda,
na kupenda,
wewe
mnyunyizi wangu, ona kupenda,
imba nakupenda,
kupenda,
ona kupenda, o wewe. Karibu ndugu.
Tuombe. Hakika wewe ndio mnyunyizi wetu. Tumekuja katika nyumba yako, nyumba ya makimbilio. Baba, katika kile kivuli uliwapa Israeli miji ya makimbilio, na katika ile miji mtu alipoalifu neno lako akafaulu kukimbia, akaingia katika ile miji, akashika pembe ya madhabahu, yule mtu alipata neema. Ujumbe wa saa ndio mji wa makimbilio. Tumepata majaliwa ya kushika pembe ya madhabahu ya huu ujumbe. Tunasema asante kwa kuwa hakuna awezaye kuja kwako asipochaguliwa na wewe. Mungu mpenzi, umetuweka mahali sahihi. Tumekuwa ni watu wa kutangatanga huko na huko. Tumeabudia katika mashule tukafukuzwa. Lakini leo tuna mahali pa kusema kwamba hapa ni kanisani petu. Si tu kanisani, hapa tuna huduma ambayo umetupea. Mungu mpenzi, yamkini tusijitambue uthamani wetu, lakini hata hivyo wewe umetuthamanisha, ukasema, ukahubiri ujumbe, uwepo wa Mungu usiotambulikana. Yamkini tupo tusitambue jinsi ulivyotuthamanisha, lakini hata hivyo umetupa huduma sahihi, umetupa neno sahihi, umetupa mjumbe sahihi, umetupa wandugu sahihi. Baba, wewe ulituleta katika neema hii, una jambo la kutuambia. Jumla ya yote tunasema tufanye vile utakavyo Bwana. Ibada hii tunaiacha mikononi mwako, haja zetu zote tunaziacha mikononi mwako. Baba, njoo utufinyange utakavyo. Tutangulie katika ibada hii, kimtegemeza malaika wa kanisa hili mikononi mwako. Ni katika jina lako Bwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.